Nabii Musa alijifanya yeye ana elimu. Akamwambia Musa, akamwambia wewe hauna elimu, kuna mtu kakuzidi? Hamna. Akaniambia nenda sehemu fulani kwenye milima, akaenda zungumza milimani, akamkuta mtu anaswali bwana, anaswali naye akamwambia nataka nikufundishe, kamwomba amfundishe. Mimi sikufundishe, lakini mpaka nikupe mitihani, ukifaulu nitakufundisha. Mitihani gani? Nitakachokifanya njiani usiniulize. Yule shehe anamwambia Nabii Musa, ujifanye hapo lolote njiani usiniulize. Usiniulize, wewe acha. Kweli wameenda
Wacha asikie burudani kwanza, wacha asikie burudani kwanza, mwache kwanza.
wameenda njiani wakaomba lifti kwenye majahazi. Jahazi walipopanda hapo katikati ya safari, yule shehe sasa, yule mwalimu kachukua nondo akalitoboa lile jahazi mpaka limetoboka. Nabii Musa akamwambia, wewe mbona unatoboa? Akamwambia wewe nimekwambiaje? Akachukua kilemba chake akaziba pale. Nimekwambia usiniulize, unaanza kufeli. Kisa kitamu sana hicho.
Moyoni ameniingia,
Na mambo gani?
moyoni ameniingia.
Mimi siwezi, siwezi, siwezi kuvumilia mahaba yameniingia mahaba. Mimi siwezi, siwezi mahaba yake yake nabia. Tabibu wa moyo wangu,